Ikiwezekana ifanyike angalau mara moja kwa mwezi. Luka 22:7 to 22, kitabu cha Wakorintho 11 ya kwanza 23 to 30 to 32. Kitabu cha Isaia 53. Ya nafasi iwekwe kwa maombi, shukurani na wakati wa kujihoji. Nafasi sasa iwekwe ya shukurani na kuwekwa maombi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nafasi iwekwe ya shukurani. Eh? Ana shukurani? Akuja aseme tunashukuru Mungu kwa hii, tuende kujihoji. Alafu tunakaribia meza hapo. Unajua maneno nadhani tofauti kulingana yenye imeandikwa. Eh? Eh? Mwongozo wa dini vile imeandikwa. Nafasi ya shukurani. Unaweza shukuru Mungu kwa nini? Eh? Kuja kama uko na shukurani, kuja hapa ushukuru Mungu kwa niaba ya sisi zote. Tuende nafasi ya kujihoji. Kila mmoja awasilishe mbele za Mungu. Kama ulikuwa unaangalia kwamba kuna mambo umetenda asiyopendeza Mungu, unaokoka sahihi. Naambia Mungu nisamehe, nimekaribia meza ya Bwana, hakika kuanzia leo hii dhambi hii nitawacha, nilikuwa nimekudanganya, lakini kwa ukweli nimetoka hapo, kuna mahali ninaenda. Kuanzia leo nimewacha dhambi, ili usiende meza ya Bwana. Wewe unaweza tubu dhambi sahihi kwa sababu tunaona nafasi hiyo, na unaambia Mungu sitarudi hapo. Ninakula meza hii na itakuwa ni baraka kwako. Sema amen. Najua tukipeana meza watu watatetemeka. Unajua maneno wataanza ah ah. Kama umekubali Kristo, unaamua sasa, unaambia Mungu amen. Yes, iko mazuri huko. Na ukiona watu wakicheka iko mazuri. Hey, unaweza kuwa na shukrani kwa niaba yangu na hii, unaweza ambia ni Mungu. Kwa ajili ya pastor, unaweza ambia ni Mungu. Kwa ajili ya kanisa ya Mungu, unaweza sema nini? Kwa ajili ya familia yako, unaweza sema nini? Kwa ajili yako mwenyewe, unaweza sema nini?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile mchango ambao ulifika ilinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilinisaidia, ile pesa ilienda nikaweka kwa acha, nikaweka shilingi 12,000 na ikakuja 56,000 na nikafanyiwa operation. Si Mungu apigiwe sifa. Nashukuru Mungu sana. Kwa hivyo askofu, barikiwa sana. Kanisa letu mimi sitawacha kabisa, tapigia magoti siku zote Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mimi narudishia Mungu shukrani kwa sababu imekuwa ni neema, amenisaidia. Nikaona hivi nimefanyiwa operation tarehe 11 mwezi wa 3 na nikapona baada ya siku 20 nimepona, nimefanya kazi. Nikarudi huko, kila kitu ilikuwa ni huko. Sitaki tena nirudi kwa hospitali. Mungu ameniponya. Bwana Yesu asifiwe. Ile dokumenti ya kupiga mapicha nini, kitabu nini ya madawa zote niliwacha huko. Hata uzi ilipotea kwa sikuchora na ile ya kukatakatwa, nilichora na ile ya kutia kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu ni mema. Kwa hivyo tushukuru Mungu, tuamini Mungu. Anatendanga. Hata naokoa mtu ambao hana watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikukuwa na pesa, lakini Mungu alifanya juu na chini kupitia watu wa Mungu mpaka nikafanyiwa, nikatibiwa na nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikia watu wengi, nafikia tu watu kwa sababu ni mambo ya kanisa. Hiyo habari iliingia kwa makanisa, kwa makanisa. Kwa hivyo bado hata nitashika kazi, bado hata nitaenda kazi, bado niko tu nakaa tu. Lakini kwa hii nashukuru Mungu kwa hii bia hii. Nitaleta tu shukrani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiingia kazi nitafanya, nitaleta shukrani yangu kwa Mungu kwa sababu ya Mungu. Shukuru Yesu. Kwa hivyo mbarikiwe.
Baba Jehova, katika jina la Yesu, ulimponya mzee ukamsaidia, leo ametoa shukrani, ametoa Jehova alicho nacho kwa moyo. Pesa hizi Baba ambayo umeliweza kunipatia, ninatangaza akarudi kazi, ninatangaza kazi ipatikane, ninatangaza amani iwepo, ninatangaza baraka na miujiza iwepo. Asante kwa sababu utatenda mambo haya, jina la Yesu Kristo.